Hujambo na karibu katika MairaOnlineTV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo nakuletea habari, matukio, lakini pia inakupa elimu na kukujenga na kukufundisha katika maisha.
Nao marafiki wanakupenda kweli kweli. Mwingine we tugawane hapa, kila mtu achukue fungu lake.
Hujambo na karibu katika MairaOnlineTV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo nakuletea habari,
Wewe la kwako peleka.
Hiyo sio kwako, wako umekuesha.
matukio, lakini pia inakupa elimu na kukujenga na kukufundisha katika maisha ya baadaye. Chaneli hii katika kipindi hiki huwa tunakiita ni Maira Tech, kipindi ambacho huwa kinakupa fursa wewe kijana ama baba ama mama ama dada ama kaka kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu technicians. Kipindi ambacho kiukweli kimewajenga watu wengi sana.
Hiyo hela hiyo katumika.
Nimekuwa nikipata calling nyingi, message nyingi, DM kuhusiana na namna ya kutengeneza mashine, lakini pia namna ya kuset up baadhi ya mashine, na nashukuru Mungu kuwa nimewasaidia wengi sana kupitia kipindi hiki cha Maira Tech, kupitia hii channel ya MairaOnlineTV. Leo tuna Epson hii hapa 3250 Epson ambazo ni mpya kabisa, lakini kubwa zaidi hii leo nakufundisha namna tu ya kuiset up unapokuwa umeinunua dukani.
Yupi sasa hapo yupi mnene?
Watu wengi wamekuwa wakifeli sana
Yupi ana afadhali? Tangoyo dada.
namna ya kuiandaa unapokuwa umeinunua dukani. Kikubwa cha kwanza unatakiwa uitoe katika upya wake, kama jinsi ambavyo ulikuwa umeona kwa mara ya kwanza pale, kuna tepu zile zote ambazo zilikuwa
Alo nini? Alouza madawa bandia, alouza dhahabu bandia kapewa pesa bandia.
Kwa hapo mwanamke lakini akiangalia mwanamke sikatumia nani yake bwana.
zimeshika kwa maana ya upya, zote tumezitoa, lakini pia tukaja kufungua wino. Hapo unafanya haya matukio yote unayafanya kabla
Mwanamke sikatumia nani yake. Katumia nini tuseme?
Mwili wake.
mashine
Mwili wake.
Uzuri akihami.
hujaiunga kwenye umeme, yani unaifanya matukio haya mashine ikiwa iko off
Akihami kiko pale pale.
Sasa huyu je angekufa?
kabisa, yani kwenye swala la umeme.
Huyu mwizi.
Naye akipata maradhi.
Kama ambavyo unaona, kwanza utaiweka wino zote kama ambavyo kijana
Hiyo sasa. Bora kule.
Nani mbuzi kumwita nani?
It's very simple kuiandaa ama kuiset up hii mashine.
Nakwambia hivi, alouza cheni bandia akapewa pesa bandia.
Kikubwa ni kwamba tu usiwe na haraka sana. Kama hivyo ambavyo unaona tumekwisha maliza kuweka wino zetu,
Kama wameuliwa wote.
Wale wengine
na mwisho wa siku unakuja kuplug sasa, una plug kwenye moto, maanake unaweka kwenye umeme ili mashine iwake. Hiyo ni USB ambayo inatoa data kutoka kwenye kompyuta na kuleta kwenye printer yetu.
Sio kabunduki kake. Kabunduki kake. Kako hivi.
Hii ni Epson 3250 kama ambavyo inaonekana, kisha utaiwasha sasa.
No, mzalao kweli.
Baada ya kuwa tayari ushaifanya setup zote zile pale, mimi
Atashishwa.
naambia nataka nini hapa? Nimekuletea pesa. Nimechelewa.
nitaiwasha kama hivi ambavyo unaiona, nitaiwasha sasa.
Kwani wewe hapo ulikuwa unashajia sijui
Hii button ya start ama pilot lamp, sisi mara nyingi tunaweza kutumia jina hilo pilot lamp ama button ya start. Sasa unapoibonyeza unaona kuna hiyo ela ya nyekundu ambayo ilikuwa inawaka, lakini hiyo inawaka kwenye upande wa wino.
Tangu tu tukagawane hela zetu.
Sasa unachotakiwa kufanya, unaona hicho kibutton cha triangle hicho na kihold tu within kama sekunde kadhaa hivi, kama sekunde 3 hivi unakuwa imehold, kisha utaona ile button ya pilot lamp inawaka kwa kublink.
Sasa analia nini?
Shalikamulia.
Ikiwa inawaka kwa kublink, maana yake sasa
Anajua kabisa da.
Tayari
tunaipa mashine hiyo fursa ya kutoa wino, kutoa kwenye vile vikopo ambavyo tulikuwa tunajaza, ili sasa uanze kuflow kuja mpaka kwenye head, kwenye nozzle za head, ili iweze kufanyaje kutoka.
imeisha hiyo.
Na kidogo ukitoka sasa utaingia kwenye waste toner, yani ink pad ile utaingia. Maana hiyo kwamba sasa utakuwa tayari usha flow kutoka kwenye vile vikopo na kwenda kwenye container za wino ambazo zinakaa kwenye head, na mwisho wa siku zile nozzle zitapokea zile wino. Sasa haiwezi kufanya kazi Ukiwa umeweka tu zile wino umezijaza, alafu ukaiwasha mashine ukategemea kwa sasa zile ile pilot lamp itawaka, itablink, mwisho wa siku itakuja ita stop.
Anajifariji
Ikisha stop maanake sasa tayari itakuwa imeshakuwa enough, yani mashine yako sasa itakuwa tayari imeshaweza kutoa wino kutoka kwenye package za wino na kuingia kwenye container za wino ambazo zinakaa kwenye head. Na mwisho wa siku hapo sasa maanake hiyo mashine itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya either ni stationery yako ama ni ofisi ama ni nyumbani, vyovyote vile, lakini itakuwa tayari kwenye matumizi hayo. Sasa unajua nimekuletea hiyo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinunua printer kama hizi, alafu wanakupigia, fundi, nimeshanunua printer nafanyaje? Au labda unakwenda kwa ajili ya kufanya setup. Anyway, kwa sababu tayari inakuwa ni kazi yako, unaweza ukaenda kwa ajili ya kufanya setup kama hizo. Mimi nakurahisishia tu ili wewe ili kazi yako uweze kuifanya kwa wepesi zaidi na usitumie muda mrefu sana kukaa kwa ajili ya kuiset up hiyo mashine. It's very simple. Yani kama hivyo jinsi ambavyo unaona, mwisho wa siku hapo na kuingia kwenye menu na unakwenda kutoa nozzle check. Hii nozzle check hii ndio itakao kuonesha wewe ubora wa head yako, yani kwamba ina ubora kiasi gani na ni nzima, yani kwa namna yoyote ile pale.
unaweza ukapanda ndege kule.
Hizi nozzle check ndio ambazo zitakupa wewe kujua kwamba printer yangu sasa kwenye upande wa head iko clean kabisa. Unatakiwa kuhakikisha tu kwamba mistari hiyo ambayo inaonyesha hizo color, kuna
Sihitaji pesa tena.
black, magenta, cyan na yellow, zote zimearrange katika mstari mwani, hakuna hata mmoja ambao umekatika, yani yote inakuwa imearrange vizuri kabisa. Usiache tu kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe ili kuwa kwanza kupata maujanja haya na kuhabarika wakati na muda wowote. Ukiwa na swali lolote, piga simu, namba ziko kwenye comment pale chini.
Amefanya.
Prismatic.